Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ametembelea Western Wall, mlima wa hekalu ya Jerusalem, akiwa na waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Rubio amesema uhusiano kati ya Marekani na Israel haujaharibiwa na shambulizi dhidi ya viongozi wa Hamas nchini Qatar, lakini akasema yeye na bwana Netanyahu watakuwa wakizungumzia shambulio hilo lilokosolewa vikali. Vikosi vya serikali vimeendelea kuushambulia mji wa Gaza huku majengo 30 yakiripotiwa kuharibiwa siku ya Jumapili huko Qatar, ikiwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa viongozi wa Kiarabu na Kiislamu siku ya Jumapili na Jumatatu kupanga hatua za kuchukua baada ya shambulio la kuogofya la Israel dhidi ya Doha. Kuangalia hili katika gumzo, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rabi. Kwanza anaeleza maana ya ziara hii.
Ziara ya Marco Rubio imebeba nadharia mbili au tatu. Imebeba nadharia ile ambayo huenda ukaizungumza alichokisema Netanyahu pamoja na balozi mwenyewe wa Marekani hapo Israeli, Mark Huckabee, kuhusu uhusiano. Ni kama vile kuonyesha ishara kama kulikuwa kuna tofauti ya kauli kati ya kauli ya Trump, Israeli na Netanyahu. Kulikuwa kuna matamko kama hawakwenda sawa baada ya shambulizi la Israeli kule Qatar. Sasa walizungumza kuwa tumeungana sana, sisi ni watu tunashirikiana sana. Hata Marco Rubio kabla hajatoka kwenda Israel aliongea na waandishi wa habari akasema kuwa Trump alikerwa na shambulizi, lakini sera ya Marekani kuelekea Israel haiwezi kabadilika na tumebaki na msimamo wetu ule ule. Kwa hiyo ni ziara ambayo inaangazia upande mmoja huo, lakini inakwenda katika kitu ambacho shinikizo la upande wa pili sasa, kwa sababu washirika wengi wa Marekani wameonyesha kukerwa na hili na wengi wakihusisha Marekani kushiriki kwa kila kitu. Kwa hiyo Marekani anataka kujaribu kusawazisha uhusiano wake na mshirika muhimu kama Qatar ambaye ni mshirika mkubwa zaidi wa NATO wa Mashariki ya Kati kuzidi mwingine. Kwa hiyo ni kama vile kuna shinikizo kufikia hili, labda wafikie makubaliano ya usitishaji wa vita wa muda kule Gaza, ionekana kama labda ni malipo kwa juhudi za Qatar kufikia hapo.
Sasa tutarajie nini kutoka kwa safari hii ya Marco Rubio nchini Israel? Unadhani ataweza kumshinikiza Netanyahu kupunguza makali yake dhidi ya Hamas na mashambulizi ya eneo la Gaza?
Bado ni vigumu sana kuelewa Marekani anawaza nini au Israeli wanafikiria nini, kwa sababu katika kauli ambazo wanazozizungumza Marco Rubio, wote wanazungumza kuhusu misaada Gaza, usitishaji wa vita wa muda, kuokoa mateka, lakini wanabaki na kauli moja ambayo wote wanakubaliana kuwa kuihangamiza Hamas. Sasa Hamas bado ipo, usitishaji wa vita utaashiria kupumzika, lakini sio kumaliza vita. Ukichukua kauli zote tatu utaona kuwa bado Marekani haijaweka shinikizo lolote kwa Israeli kusitisha haya, na huenda tukashuhudia Israeli ikiongeza hiki inachokiongeza ambacho tumekuwa tukikiona kinavyoongezeka, kama kule ni karibu watu 300,000 wamekwisha hama kutoka Gaza City wanaelekea kusini zaidi, na Israeli ikitoa amri zaidi ya watu kuhama, lakini tumeona mashambulizi makali yakielekea mjini kuangusha majengo mengi ambayo yalikuwa yamebaki. Yote hayo tunaona, lakini husikii sauti ya upande wa pili ya Marekani labda kuzuia hayo yasitokee. Kwa hiyo ni vigumu sana kufahamu Marekani wakati mwingine huwa anawaza nini na anamshauri nini Israeli, lakini kile unachokiona kinafanyika na Israeli basi fahamu kuwa tayari kina baraka za Marekani.
Marco Rubio yeye anasema kuwa shambulio la Israel kule Qatar halijaathiri uhusiano wao na Qatar. Hii ni kweli? Na shambulio hilo liko na athari yoyote katika uhusiano wao unavyoona?
Kauli hiyo ni kauli ambayo inarudia kauli iliyotolewa na Qatar yenyewe, kwa sababu waziri mkuu wa Qatar alihudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa mwishoni mwa wiki, lakini pia alikwenda kuonana na makamu wa rais na Marco Rubio mwenyewe pamoja na Trump, walionana wakazungumza, na hata ufalme wa Qatar ulipotoa taarifa ukasema kuwa uhusiano wao na Marekani haujatetereka na umebaki kuwa vile vile. Kwa hiyo unaweza ukaichukua hiyo kwa sababu Qatar wenyewe wanathibitisha hilo, Marekani wanathibitisha hilo kuwa uhusiano wao ni wa hali ya juu, lakini Qatar amekuwa na washirika wake hasa nchi za Kiarabu ambazo zilikuwa zina mkutano Jumapili, lakini Jumatatu kuna mkutano wa nchi za Kiislamu 57 za OIC. Zote ni za Qatar kujaribu kushinikiza, kuonesha kuwa na yeye huenda anaungwa mkono kiwango kikubwa, ni kujaribu kumpunguza spidi ya Israeli kuwa huenda italeta athari mahusiano yake ya nje kama tena atajaribu kugusa katika nchi zingine hizi za Gulf.
Viongozi kutoka mataifa ya Kiarabu ikiwemo viongozi wa dini ya Kiislamu wanakutana mjini Doha, Qatar kujadili jinsi ya kulijibu shambulio la Israel. Unadhani ni hatua zipi wataweza kuzichukua na hii itawaacha wapi mataifa mengine ya Kiarabu ambayo yana ushirikiano na Israel?
Ni kipimo cha mwisho cha uadilifu tunaweza tukasema, kwa sababu hawa washirika wa Arab League walikutana mwezi wa tatu katika kutaka kubadili kauli ya Trump kuhusu kuwaondoa watu wa Gaza, lakini kauli yao ilikuwa dhaifu sana na walishindwa kufikia makubaliano ambayo hata yalitoa taswira Kwa kuonekana kama Arab League wamekosa kabisa mwelekeo. Wanakutana tena mara hii kwa kikao ambacho kimeitishwa na Qatar, na ukiangalia sababu inaowakutanisha mara hii sio zaidi sababu ya Gaza, lakini baada ya mashambulizi ya Israel kule Qatar ndio yamewakutanisha. Maanake kuwa Qatar ndio kawaita kwenye huo mkutano ambao ni wa Arab League, lakini ni mkutano wa OIC. Sasa hiki ni kipimo cha uwezo wao na nidhamu yao na heshima yao kuwa watakuja na kauli gani. Nadhani ndio tunasubiri hilo hilo tusikie kuwa je, Israeli atafanya hatua gani zaidi mbele ya Qatar atachukua hatua gani mbele ya Israeli, au Arab League au OIC wanachukua hatua gani dhidi ya Israeli na washirika wao. Lakini kama watakuja na kauli nyepesi ambazo wamekuwa wakija nazo kila siku za mapendekezo ya kutaka kubalance nafasi, kuanza kulaumu Hamas, kutaka Hamas waweke silaha chini, kutaka Israeli ajiondoe, kutaka mateka waachiliwe, kama watakuja na kauli ambazo wamekuwa wakija nazo mara zote, nadhani ndio watavyokuwa wanazidi kupotea katika ile kuaminika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ni bora wasingekutana kwenye huu mkutano wakaamua kuyamaliza juu kwa juu kuliko kukutana kwao halafu wasije na hatua zozote ambazo zitaonyesha mabadiliko.
Israel inaonekana kutanua vita vyake eneo la Gaza na hata kusema kuwa wako tayari kulenga maeneo mengine nje ya Israel ambako viongozi wa Hamas wamejificha. Hatua hii inaweka wapi mchakato wa kupata amani? Na unakumbuka kabla ya shambulio la Qatar, kundi la Hamas lilikuwa limesema huenda wakazingatia pendekezo la Trump.
Ya, ndio iko hivyo, kwa sababu hata hawa tuseme Arab League au OIC, hao waliozunguka wote ni kama wanauzunguka mbuyu, hawataki kwenda kabisa kwenye point ya matatizo yalipo. Israeli inasikiliza sauti inayotoka Washington, na ndio maana unaona Israeli wanakuambia kuwa kabla ya shambulizi lao la Qatar waliwasiliana na Marekani na Marekani ilishaidhinisha shambulizi hilo, na hata baadhi balozi wa Israel kule Marekani alithibitisha hilo, lakini hata balozi wa Marekani Israel Mike Huckabee pia alionyesha kuwa yes, ni kweli walikuwa kwenye huo ushirikiano. Kwa hiyo ukiangalia hizi nchi ambazo zinatakiwa zichukue hatua mbele ya Israel zilitakiwa zichukue hatua kwa Marekani, kwa sababu Israel inapata baraka za Marekani ndio inaweza kuyafanya haya. Sasa wamekuwa kama vile wakitaka kujaribu kuikwepa Marekani ambayo ndio kwanza inaidhinisha, alafu wanakwenda kwa Israeli moja kwa moja, hali ya kuwa Israeli anapata uthibitisho na idhini kutoka kwa Marekani na kulindwa kwa njia zote. Atalindwa kwenye majukwaa ya kimataifa, atalindwa kwenye jukwaa la UN, atalindwa atapotaka kuwajibishwa, atalindwa ikienda kwenye mahakama za kimataifa, atalindwa popote, atalindwa na Marekani. Kwa hiyo shida kubwa, hawa wanaowajibisha au hatua zinazochukuliwa haziendi sehemu sahihi, zimekuwa zikimfuata Israel, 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 lakini nyuma ya Israel kuna nani? Kwa nini hatua zisiende? Kwa nini Marekani na washirika wengine wanapotaka kumwajibisha, mfano kwenye mgogoro wa Urusi, kwa nini hadi India anawekewa vikwazo? Kwa nini China anatishwa? Kwa nini Brazil anatishwa? Kwa sababu hawa ni washirika ambao wanampa jeuri upande wa pili, lakini hawa wote wanafahamu kuwa Israel anachukua jeuri yote kutoka kwa Marekani, lakini kwa nini wanakwepa kwenda kwa Marekani moja kwa moja? Kwa hiyo ni kama vile hatuendi kutatua tatizo, isipokuwa tunazunguka sana, hali ya kuwa tunajua tatizo lilipo.